Na yeye umeona welcome to Governor Mitambo.
Kwa gavana. Nataka kukaribia.
Right, guys, yes, kama unataka kuwatch live pia kwa DMK, follow pale Facebook DMK Favored, DMK Favored Facebook, na pia mfollow DMK Favored YouTube na pia DMK Favored TikTok. So kwa wale watu wanataka kuona news,
You know, sometimes we are wewe mnaweza kuongoza you don't recognize you must focus on what is Are we together?
what happened, Loitai, follow live creator ikiwa na share live, share live, share live pia. Kuna wale watu wanakuja I think hadi power. Guys, tuko live, tuko live, tuko live, tuko live guys, kuna watu wa kwanza pale.
Ameongea. Sasa niombe sasa. Ombi langu lilikuwa hivi. Wale tutaongea kwa media, tugusie kitu inaitwa uadui huu ambao Kiambu yetu umeenezwa na umefikisha mambo makubwa.
So guys, make sure that ukiingia kwa nyumba una follow live creator tafadhali for more information.
Number two, lazima tulaani kitendo hiki. And we caution whether it is the government or the political class yoyote ambayo imeingiza akili ya kiaina hii ya kwamba sasa watu wataanza viongozi mkitofautiana, mnaharibiana mali.
Tukiwa live tunakuja kuwaletea news. Naona vitu mingi sana viliharibiwa kwa magari ziliangushwa. Yes, thank you for those that are following. Asante for the support. Na pia
We need to caution this. You know, I'm talking as a clergy because we are all clergy and that is our line to address.
kwa wale wanataka hata kutuma kabanda, unaweza kuwa pale unataka kusupport,
Number three, tunataka tuambie hii watu, gavana alichaguliwa kama watu.
pale unataka kusupport.
Ile karatasi mwananchi hata mimi nilichukua ilikuwa na kila kichwa ya mtu pale. Ni kweli ama si kweli? Na kila kiongozi amechaguliwa na watu aheshimiwe. Edi yako kwa ofisi na hakuna mtu mwingine ataenda kumleta nje ya ofisi. Edi yako kwa ofisi. Na sisi kama wana Kiambu lazima tuambie hao watu kweli, sisi tunasimama na gavana na tuko na gavana. Hata wamefanya nini, sisi tuko wapi? Tuko hapo. Unajua ukweli wetu ukweli. Wananchi sisi tuko na gavana. Na sisi kama kanisa, juu sasa tunaongea kama muungano wa makanisa, ni lazima tuweze kuona ya kwamba tunaleta kitu inaitwa the establishment of peace in our county. Hatuwezi ruhusu hii mambo iendelee tena. Na nimesema hata tukimaliza hapa, gavana nitamuomba kufika. Tutafutiwe mahali tunaweza kukutana hata tukitoka hapa, aidha Nairobi ama kwetu nyumbani Kiambu. Tuone ya kwamba tumeafikiana kauli hiyo moja na tuingize kwa record, tuweze kuona ya kwamba tunaanza safari hii kama watu wa au viongozi lazima tujue venye tutawafikia na tuzungumze na wao.
Guys,
Bwana asifiwe. Sisi hatuwezi ogopa, hatuwezi ogopa. Na sasa hiyo siku hata tutawaendea na magwanda zetu. Wacha sasa hii kola tuone, tutaenda ni wale wako na bote wavae. Tunaelewana mpaka hapo? Lazima tuongee na hawa watu, tunataka Kiambu amani, mtu auze sera zake.
Mtazamaji wetu, hivyo ndivyo hali ilivyo hapa Nairobi, hapa Nyayo Stadium, nyuma ya Nyayo Stadium. Hivyo ndivyo hali ilivyo katika sehemu hii. Mkiangalia mnaona ya kwamba watu wanazidi kumiminika na kujaa katika sehemu hii kwa sababu ya hali ambayo imeweza kufanyika usiku kwa kuamkia leo pale ambapo kazi ama kaosh ya Mheshimiwa Kimani Wamatangi imeweza kubomolewa, na zaidi ya yote pia biashara za watu wengi hapa pia zimeweza kukua vandalized. Na sasa hivi tunaposubiria mheshimiwa kuweza kufika katika sehemu hii ili apate kutupatia neno ambalo ako nalo, watu nao wanazidi kumiminika kufika katika sehemu hii kujua hali jinsi ilivyo katika sehemu hii. Na tumekuwa tukiongea na watu wengi sana katika sehemu hii ambao wamekuwa wakitupatia mambo ambayo labda wenyewe wamekuwa wakiona pale, na nasi bado tunazidi kuchimba na kuchimbua pale ili tuweze tukapata haswa ni hali gani ambayo inazidi kuendelea katika sehemu hii. Usikae mbali, zidi kushirikiana pamoja nasi, na popote ambapo unatutazama, make sure umeweza kushare hiyo live. Kama unatutazama, make sure umeweza kushare hiyo live. Kumbuka ni DMK Favoured TV.
And we want to connect. That's why I'm saying we must have to connect. Wale tutaongea leo another point kuna hiyo tutajua. Mungu awabariki, tuendelee kuomba, lakini nataka mniruhusu niongee na hawa watu. Nijue ni kwa nini wametokea.
Hao ni wachungaji ambao pia wameweza kukusanyika kufika katika sehemu hii kwa ajili ya maombi kumwombea gavana Wamatangi kwa kijumla na pia taifa mzima.
Thank you, thank you. Ah, thank you.
Hapana, hapana, imeisha.
Twende, twende, twende. Kidogo. Njia, njia, njia kidogo.
Please.
Kwa sawa, ni sawa. Kwa sawa, kwa sawa.
DMK niko nyuma yako. Niko nyuma yako.
Chunga, chunga hapo, chunga nyuma.
Ulikuwa wapi usiku?
Chunga waya, chunga waya.
Asante, asante bro. Asante. Mic moja. Oya. Ndio. Yeah, ni aje?
Haya, tunaingia hapo sasa.
Tushare live. 1K people in the house, share live.
Mambo iko ya live.
Ifike State House.
Tushare.
1K people in the house. Tap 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 na share live.
Tap tap wadau. Mambo ni vula hii. Tushare live. Tuko Singapore.
Watu wanauliza WhatsApp. Watu wanauliza WhatsApp. Hii ni demolition without. Demolition without. Inasemekana mtu anakuja they came early in the morning saa 9 and they did all these guys. I think mnajionea.
Maneno iende kwa hiyo.
Guys, let's go.
Shika simu mbili.
Fungua huko mbele. Governor space bana.
Twende, twende, twende. Hizo mic. Songe, songe, songe bana. Baba, baba, baba. Dante.
Rekodi yangu ulikuja nayo? Wewe hapana kaa mbele. Wewe kaa mbele.
Sasa tunaona kamera pale. Dante. Derek. Watu watoke mbele.
Mseke, tunaomba ukaribie. Mheshimiwa Mseke, tunaomba ukaribie.
Hata hapa Nyayo Stadium, opposite Nyayo Stadium. Gate A.
Nani? Turudi nyuma kidogo tafadhali, turudi nyuma. Tafadhali turudi nyuma kidogo. Ukisikia sasa
Abira gothi athira matikoka gatundu.
Reverend Tino ndiye atatufungulia na maombi, lakini naomba tafadhali turudi nyuma. Tafadhalini. Yes.
Haya, clear for the camera.
Hawa watu wengine wote wako hapa kwa kamera, tafadhali tukae kando sasa, tusonge. Tupatie na kamera kidogo nafasi tafadhalini. Tumesema tusonge kidogo. Turudi. Ndio tupatie na kamera wako ready hapa tafadhali. Hawa watu wengine wote warudi kando tafadhali. Nani madam, rudi nyuma kidogo mama. Rudi nyuma.
Nataka kufunguliwa nyako nyuma na uko mbele. Sema kweli. Hata mimi niko kwa ground. Umenipata hapa bro. Hiyo ni kujipenda bro. Hiyo ni kujipenda. Hiyo ni kujipenda. Kwa ni kuyenda. Wacha kusukuma nini yangu, wacha kusukuma. Bro, wacha kusukuma. Wacha kusukuma. Mimi niko kwa ground, I know what I'm doing bana.
Amesha set ndio. Unakuja kwa
Eh.
Excuse kindly.
Hawa watoke.
Acha na yeye, acha na yeye.
Guys, nani ameshika mic?
Okay, wacha nipatie Reverend Tino ndio ere atufungulie na maombi. Karibu.
Kina
Tutulie tafadhali, tutulie tafadhali. Tutulie tafadhali, tuko kwa
Hiyo mic umeweka vizuri.
Tutulie tafadhali, tutulie tafadhali. Kisoma Jeremiah chapter 29 verses 11, wakati Israelites walikuwa wanapita kwa jangwa, walikuwa wana experience mashida, Mungu akawaambia in Jeremiah 29:11 that I have plans for you. And the fact remains ya kwamba still bado tu Mungu ako na mpango mzuri kwa sababu gavana, na Mungu akaendelea kumshindania. Kwa hivyo on behalf of the Diocese of Mount Kenya South, on behalf of our bishop, nitafungua na maombi. And then alafu Reverend Jao ambaye ndio mchungaji kwa gavana wa nyumbani atatupatia scripture for a minute and then alafu tuweze kubarikiwa. Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu unatuambia tukushukuru kwa kila hali, na kwa haya mambo ambayo imetukuta mwaka mpya, tunaomba ya kwamba Mungu wetu wa mbinguni, haimaanishi ya kwamba mwaka wa 2026 itakuwa ya machozi, but Mungu uko na uwezo ya kutuondolea machozi, uko na uwezo ya kutuondolea huzuni, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu milele na milele. Na hata wakati dhoruba inakuja na inatukuta, Mungu ambaye uko na uwezo ya kutuliza dhoruba, we pray in the name of our Lord Jesus Christ ya kwamba utulize dhoruba, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Despite ya challenge hii kubwa ambayo imemkuta gavana wetu, we know ya kwamba Mungu utamlipa mara 100 kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu milele na milele. Asante kwa sababu ya wale watu wote wamekuja, asante kwa sababu ya wachungaji, mabishops, asante kwa sababu ya watu wote wamekuja kusimama pamoja na yeye. Because ni mtumishi wako na amesimama na kanisa for a long period of time. Anajua kwamba Mungu kwa sababu ametoa vitu zake kwa sababu ya kazi yako, tunajua kwamba Mungu utampatia nguvu wakati huu ambayo mambo ni magumu kwake. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
My fellow Kenyans and my dear Christian, His Excellency Governor Wamatangi, what happened last night has shaken you deeply. To see the work of your hands reduced is painful beyond words. You are not long to grieve. Even the strongest hearts weep when it comes to suddenly. But hear this truth. Destruction is not the end of your story. This demolition took your building, your goods, your plants, and the people who used to get unga here, but did not take your life, your faith, your skill, or the God who called you. What was built by human hands can be turned down by any means, but what God has planted in you will never be destroyed. The light of Psalm 37 verse 24 says, though he may fall, he shall not be cast down, for the Lord upholds him with his hands. Last night is not the final word. God will restore you, for he is a restorer. He will rebuild you. He will uphold you, even to the people who had businesses here. Hear this, the Lord will rebuild you. He will help you rise again. Amen. So don't be afraid. To Job, when all he had was destroyed, he wondered what he will do. But by the end of the story, Job was rebuilt. Even to the people who owned businesses here, God will rebuild them again. This is not the end. God is coming. This is the winning year. Even though the struggles and the challenges may be many, God will help us win. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Thank you. Your Excellency, the clergy, na wale wote ambao wamekuja kwa sababu ya kushuhudia mambo haya ya aibu.
Mambo maovu, mambo ya roho chafu. Asanteni kwa sababu ya kuja. And Your Excellency, we are here just to tell you this, ya kwamba kama vile mchungaji amesema, ingawaje wamebomoa hizi mijengo zote, you have a firm foundation in our hearts, na tutakushikilia. We shall never shake you. We shall stand with you in solidarity kwa maovu, kwa mabaya, and eventually we shall embarrass them in 2027. Jambo ambalo limetokea hapa, this is what we call economic sabotage. Hakuna vile tutaamkia usiku tupate kwamba mali ya thamani ya zaidi ya 600 million imewekwa chini, mambo ambayo ni aibu kabisa. We know that the government is supposed to protect lives and properties of people. Kuona kwamba here this at night there were more than 2,000 police officers. Tunataka an answer from the same government. Na jambo ambalo tunahuzunika zaidi, and this one I will say bila uoga, kwa sababu we have photos ya kwamba no other man other than the Minister for Interior, he was the one who was supervising this thing. Tuko na picha hata ukiweza kuambia your officers that they can go ahead and even shoot these people. Tumeokota live bullets hapa ambazo zimetumika usiku wa leo. This one is unexpected, unexpected. I mean, it cannot be, it is even beyond, it is unexpected, unacceptable. Na hii hatutakubali kwamba kwa sababu kuna tofauti ya siasa baadhi ya mtu na wale wengine, kwamba hata mali zake zinakuja kuharibiwa. Walianza wakati wa kwanza wakakuja kumake an attempt hapa, tukawaachilia, wakakuja nyumbani wakaharass governor kwake nyumbani juzi. And this one sasa tutauliza Waziri Murkomen, vile tuliona pale nyumbani kuna bullet ambayo tuliona ikizunguka imerushwa huko, tunataka kujua kama it is you bado ulikuwa umeorder that to happen, kwa sababu it cannot be a coincidence ya kwamba we mwenyewe ndio umekuja supervision hapa na bado kulikuwa na risasi tulipata nyumbani na hatukuwahi pata an answer up today. Tunasema governor wetu aachwe afanye kazi yake. Governor Wamatangi must be respected. He has the will of the people that prevailed in 2022 shall again prevail in 2027. And we shall give him another term. Wapende wasipende. Gavana, sasa pahali tumefika tunakuambia 2027 hata usiweke posta. Tayari kiti ya gavana uko nayo. Just concentrate kwa kufanyia wanakiambu kazi. Zile hospitali umejenga, zile mashule umejenga, na zile barabara na mataa unaendelea kuwekea watu wa Kiambu. They are enough. Hata usiweke hata posta. Tumekubaliana hivyo watu wa Kiambu? Lakini tuseme hivi, we demand answers. We demand answers from none other than Murkomen himself. And we are not mincing words. Today while we are here, we are calling upon the president to sack this man or he is supposed to resign. Hakuna vile waziri mwenye amepewa jukumu ya kuchunga mali ya umma, yeye ndiye anakuja kuharibu hiyo mali. We are calling upon him to resign. Na kama hata resign afutwe kazi hiyo. Ama namna gani? Kwa hivyo tusikizane. Tusikizane. Hii wamefanya. And it is said, unajua ile kitu ambayo hatuwezi jificha chini yake, hauwezi jificha kwa mchanga, ni kwamba tunajua hii imeletwa kwa mambo ya siasa ya Kiambu, kwa sababu nasikia pia Kimani Ichung'wah alikuwa kwa hiyo gari ya Murkomen. Lakini yule Mungu ambaye anaishi mbinguni atalipishia, atalipishia. And let me tell them that power is transient. Power is transient. Leo uko kwa hiyo ofisi waziri, lakini kesho hautakuwa.
Na kuona kwamba wanaharibu mali ya kiongozi mwenye anajulikana, mwenye angepigiwa simu kama kuna shida akuja kwa mkutano, tunashindwa mali ya umma, wale wananchi wa kawaida wataweza kuichunga namna gani? Si ni kweli jameni? Tuko na huzuni, tuko na uchungu, tumekerwa na hiyo kazi ya uharibifu. Mbona ifanyike usiku? Si wangekuja mchana? Na tunauliza gari hizi ambazo wameharibu zilikuwa na makosa gani? One thing that we shall not do, we can forget, we can forgive, but we shall never forget. Hiyo waandike pahali, hiyo waandike pahali. Sawa sawa, tunashukuru, tumekubali ya kwamba nasikia ile siasa ambayo inaendelea ni kwamba hii kiwanja ati ni kiwanja ya reli, lakini hapa nyuma yetu kuna shamba ya reli ambayo imejengwa. Mbona wakakuja specifically kubomoa hii? Gavana Wamatangi lazima aheshimiwe na ako na jeshi ya kumchunga, ako na jeshi ya kumchunga, na watu wa Kiambu wako na yeye. Mkubali msikubali, gavana wa Kiambu anaongoza na ataongoza tena 2027. Asanteni.
Okay. Asante sana. Wana Kiambu hoye. Roho ndio hiyo, roho ndio hiyo, kazi ndio hiyo. Huyu gavana tunampenda ama hatumpendi? Mimi nataka niseme jambo moja. Wana Kiambu hoye. Mimi nataka niangalie hizi kamera na niulize Mheshimiwa Rais, je, hii ndio Singapore unatengeneza? Hii ndio Singapore tunatengenezewa? Na mimi nataka niulize, hii ni madharau ama sio madharau? Hii ni madharau ama sio madharau? Your Excellency Governor, wacha niseme hivi, wacha niseme hivi, itafika pahali sasa hata sisi tuseme kile tunataka kusema. Niguo kana tiguo? Turaiga riri niliteire ngu. Governor Kimani Wamatangi, hawa watu wamekuhangaisha kutoka siku yako ya kwanza, lakini sasa pale tumefika, hii sasa sio mchezo tena, lakini hii ni madharau. Niguo kana tiguo? Hii ni pesa imeharibiwa ama sio pesa? Ya mwisho nataka niambie Kimani Ichung'wah, hii kamera ikiniangalia, Kimani Ichung'wah wewe, Kimani Ichung'wah wewe, Kimani Ichung'wah, Kimani Ichung'wah, tulikuwa tumekupea heshima sana, lakini sasa pale umefika, hata wewe tunataka kukuambia Kiambu sio ya mama yako. Kweli ama sio kweli? Kweli ama sio kweli? Na kwa sababu sisi hatutaki kuchukua sheria mikononi, hata wewe uko na vitu zako ambazo unataka serikali ilinde, hata wewe ulinde vitu za watu wengine. Kweli ama sio kweli? Ya mwisho kabisa, ya mwisho kabisa, gavana, usikuwe na wasiwasi. Wacha wafanye sarakasi zile zote wanataka kufanya, lakini wakae wakijua 2027 gavana ni wa mataa. Gavana, hawa watu sasa, gavana, roho ndio hiyo, roho ndio hiyo. Gavana, hawa watu sasa wanakutoa kutoka kazi unafanya Kiambu, sasa wanakuleta hapa Nairobi. Sisi tunataka kukuambia gavana, usikuwe distracted hata kidogo. Niguo kana tiguo? Na sisi tunakuambia Kiambu yote tunakupenda, na huyo gavana mnataka kuleta hadi mnaharibu mali ya gavana Wamatangi, tunamwambia hatoshi mboga, si ni kweli? Tunasema hatoshi mboga. Sisi ni watu wa gavana Kimani Wamatangi. Roho ndio hiyo, roho ndio hiyo.
Haya, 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 wananchi oye! Si mmekuja kusikilia gavana wetu? Si
Umeona vita imefika mpaka sasa fisco. Juzi kuliwekwa risasi kule kwake nyumbani, tukanyamaza. Wewe waziri wa usalama, tunataka kujua hii katiba ya Kenya tulipitisha ni kwa nini haifuatwi? Watu wanakuja kuharibiwa mali ambaye wale wanalipa mpaka kodi na wanatafuta pesa zao. Hii mali tumekuja hapa leo tunashindwa. Tuko na court order ile inasimamia mwanakenya wote na wamebomoa wakiwa na hiyo court order. Kwa hivyo tunalaani hii kitendo na tuwaambie waondoe siasa kwa gavana Wamatangi. Ile kazi amefanya ndio hiyo, ndio hiyo. Asanteni sana.
One step, Governor, to the right. One step to the right. Hapo sawa. MP, twende.
Asante, asante. Watu wetu hamjambo, watu wetu hamjambo, hamjambo, bado mko na roho na mnasema roho ndio hiyo, hata ikiwa vile ilivyo. Niseme tu kwa ufupi, kwa vile Mungu habagui na Mungu ndiye anajua njia ya kila mtu, na yeye ndiye hupeana baraka. Mimi niwaambie ambao wanataka kujua kwa ufupi, mimi nilianza kazi hapa 1994 nikiwa kijana mdogo. Nilikuwa ninauzanga mandazi na chai ng'ambo hiyo. Nikakuja hapa nikaanza kuosha magari. Baada ya kuosha magari nikapanda ngazi kidogo nikaanza kuuza hayo magari. Baada ya kuuza magari sasa ndio biashara bado nikaanza mambo ya transport. Nimejilelea hapa kutoka kijana, na wakati nilikuja hapa nilienda mpaka kule kwa watu ya reli nikachukua lease ya 65 na ninalipanga kila wiki, kila mwezi tunalipa. Lakini haya ambayo yametokea leo ni mipango ya siasa. And I'm asking myself, when will this political persecution end for me? Kwangu kama gavana wa Kiambu, hii mateso ya kisiasa itaisha ama itafika wapi? Kwa vile hapa mimi hapa nimeajiri vijana wengi sana hiyo miaka yote. Kutoka wakati hapa mimi ndio nienda kufanya kazi Kiambu kama gavana. Baada ya hiyo hapa kuna wanabiashara wengi, na nataka niseme kwa wanabiashara ambao wameharibiwa mali yao usiku, niwaambieni pole sana. Waliniamini na wakatuamini, wakakuja wakafanya, wakaweka tu biashara yao ndogo ndogo, watu ya M-Pesa, kuna watu wa kuuza chakula kidogo pale, kuna mtu alikuwa na kahoteli, watu ya kinyozi, wote imebomolewa usiku wa leo. Na mimi nasema poleni kwa hawa. Niseme kwa vile mimi ni namwamini Mwenyezi Mungu ya kwamba vile wachungaji wetu hapa wamesema, najua wamenifanyia haya, lakini mikono bado niko nayo. Wamenifanyia haya, lakini akili bado niko nayo. Na nyinyi wote mnajua, watu wa hapa Nairobi, watu wa Kenya mzima wamekuwa wanaona, watu wa Kiambu wamekuwa wanaona. Gavana Wamatangi, mimi nilisema ile kitu nataka kufanya ni kazi, mambo ya siasa sitaki. Na ndio nikafanya hiyo kazi yote ambayo mnasikia Kiambu tunajivunia sasa tumefanya. Kujenga mahospitali zaidi ya 26, kujenga mashule ya watoto zaidi ya 512, kuweka mataa karibu 24,000 za sola, kuhakikisha ya kwamba kule tumejenga masoko sasa, masoko 12 imejengwa na kaunti, na tumetengeneza sasa, tuko kwa mfumo wa kutengeneza mabarabara. Hayo mambo yakitokea kule, ndio mnasikia sisi tunasema Kiambu kazi ndiyo hiyo na roho ndiyo hiyo. Sasa usiku vile nyinyi mnaona imekuwa sasa ni siku 5 mfululizo. Kila siku tunasikia ikisemekana Wamatangi ujichunge, kuna watu wanakuja kukubomolea usiku. Na mimi nikasema wacha watu wangu wenye walikuwa hapa kazini wajihadhari, lakini kwa bahati mbaya wamebomolewa. Hizi risasi mnaona hapa, hizi risasi hizi zimepigwa hapa usiku zikiwa live. Na sasa swali langu ni kwamba nyinyi mnasikia, mnajua ni kuna Sunday nililalamika nikasema kuna risasi imepigwa nyumbani kwangu. Jana nilijikaza nikasema hata kama mali inaharibiwa sitafika hapa, kwa vile sijui kama hizi risasi zilikuwa zimewekwa zinilenge mimi mwenyewe wakati wa giza.
Lakini nasema mimi hayo yote wamenitendea, hayo yote, hiyo hasara yote ya hii mikono yangu karibu miaka 40, nitawaachia Mwenyezi Mungu, nitawaachia Mwenyezi Mungu. Naweza kukuwa na nguvu ya kupigana na vigogo, naweza kukuwa na nguvu hiyo kukosa kuwa na hizo nguvu ingine, lakini Mwenyezi Mungu ako na nguvu, na yeye ndiye alinifikisha mahali nimefika nikiwa mtoto ambaye ni mtoto wa single mother ambaye hata hana baba saizi na mama alikufa, na nikang'ang'ana mpaka mahali nimefika na kulea familia yangu ya watoto wengine 5, mimi nikiwa mtoto wa kwanza. Kutoka kuuza mandazi mpaka mahali tumefika ni Mwenyezi Mungu, na atatupeleka mbali hata kutoka hapa. Na kwa hivyo sisi hatuna wasiwasi, tunajua ya kwamba hayo yametendwa. Mumeona mpaka magari hapa, magari ambazo vijana wanafanya kazi nazo, gari ya kuokota takataka, kuna gari zingine za customer ya kuosha. Hiyo gari iko hapo, ni gari hata ya mama ilipatikana hapo, ya bibi yangu ndio hiyo mnaona imepigwa hapo, ya white imepigwa kabisa na excavator mpaka ikawekelewa gari nyingine. Lakini sio neno, sio neno. Kwa mkono wa Mungu ziko nyingi, na zitakuja zingine bila break, zitakuja zingine kwa vile Mungu ndiye huzipeana.
Mheshimiwa Gavana, naomba niulize swali.
Na niseme kwa ufupi, ile wakati mimi niliwaambia wana Kiambu, kwa vile niliwapatia ahadi yangu ya kwamba mimi nitawafanyia kazi kutoka hapa mpaka mwaka wa 2027 mwezi wa 3, mimi nitakuwa nikilenga kazi. Wenye wanataka kunivuta kwa siasa ndio watafute njia ya kunimaliza, sitaingia kwa siasa.
Namuuliza, yes.
Lakini 2027 mwezi wa 3 nitakuwa kwa hiyo siasa na nitatafutana na kiti ya gavana wa kaunti ya Kiambu. Na hiyo kiti ya gavana watu wetu najua wamesema ya kwamba watatubariki nayo kwa vile tumefanya kazi. Wenye wanataka hiyo kiti ya gavana, mtu akuje kwa uwanja, wacha kutumia nguvu za maofisi za serikali kunikandamiza. Kuna watu wanaingia kwa maofisi ya serikali kushawishi wenye wako huko waje ndio waniharibie, na wakuje ndio wanibomolee, na hata wanitafutie njia za maisha yangu kunimalizia maisha. Nasema washindwe kabisa, na Mungu ako na sisi.
Kabla utamatishe, gavana. Kabla utamatishe.
Ama namna gani jameni? So tumekamilisha. I want to say, gentlemen and ladies wenye wamekuwa hapa, because I know most people are watching, the others who may want to see.
Kabla utamatishe.
This is an act of cowardice. Kwa vile mimi, I am non-political, I am a development person. This is intended to silence me and to remove me from my development agenda, so that I can become just like anybody else who has no name. But I have made a decision that I'm going to work for the people of Kiambu completely without a single word of politics until 2027. But that does not mean that I will not run for governor. I will be the governor of Kiambu, God willing. And the people of Kiambu have decided that because of the work that you are doing, they are going to give us this seat back. Na kwa hivyo mtupate Nairobi, mtutafute wapi, sisi tutahakikisha kwamba kazi yetu ndio itaongea.
Naomba swali la mwisho kabla
Mikono hamutatukata. Our vehicles you have demolished, you have destroyed even my wife's car, you have destroyed even my business vehicles here, you destroyed other small businesses for other people. Tafadhali, I want to tell you that you have not cut our hands. We will work.
Swali la mwisho gavana, kabla utamatishe, naomba niulize swali.
Na kwa hivyo yeah.
Swali moja tu. Iwapo kulikuwa na notisi kwamba shamba ni la Railways na mlipata notisi muweze kuondoka, na pili ile gharama ama kile ambacho mmekadiria, hasara ambayo mmekadiria, na kama iwapo mlipata notisi.
Niseme ya kwamba kwa hiyo swali yenye imeulizwa hapa, kwa hii mahali there was never even one single day a notice. Even one time hakuna notice, na kama mtu ako naye aseme ako naye. Sisi tuko na, hata wakati walijaribu kututisha mara tatu, huyu ndiye wakili wetu na huyu ni wakili wetu, na wako na hizi court orders hapa. Hii wakili unaweza shika na wewe uko na hii ingine. Tuko na court orders which were signed wakati tulisikia wanatutishia, wanakuja usiku, wamekuja karibu mara tano mfululizo, lakini jana wamekuja mpaka kupiga risasi, kupiga mpaka live, kupiga mpaka tear gas, ndio wafaulu kwa ile kitu yenye walikuwa wanakuja kufanya. Lakini as I have said, and our lawyer will say, but for me as Kimani Wamatangi, I believe in the Almighty God.
Na nimewaambia ya kwamba he will fight for me and he will fight for us and we shall succeed. Hata mkitupiga vitandani, Mungu hapo. Wakili ako hapa anaweza kusema moja, ndio watu wa nilimpatia wakili.
Wakili, tuambie kuhusiana
Roho ndio hiyo, roho ndio hiyo.
jitambulishe, jitambulishe na utuambie kuhusiana na watu.
Hebu tuone wenye wanasema roho ndio hiyo, tuseme kazi ndio hiyo, roho ndio hiyo.
Haya, tuende kazi wakili, nataka utuambie kuhusiana na mambo ya notice na mambo ya kotini kama mlienda.
Ya habari zenyu.
Jitambulishe kwanza.
Hii haifanyi.
Haya, iko sawa. Jitambulishe mwanzo.
Habari zenyu. Kwa majina naitwa Duncan Okach. Mimi na mwenzangu my senior Mr. Ligunya tulipatiwa instructions. Si na governor pekee, ila wale ambao wanafanya biashara hapa. Na wakati ambapo walituambia, walisema kuna ile tetesi ambayo ni kama watu wanataka kuwaingilia. Tuliangalia tukasema hakuna notisi. Kisheria lazima upatiwe notisi. Na hata kama hawakupatiana notisi, tuliweza kwenda kotini. Na hii koti ilipatiana amri yake mwaka wa 2019 na ikasema kitu chochote hapa kisiguzwe. Na kwa hakika wakati hii serikali ilikuwa inachukua ushukani 2022, sisi kama mawakili tulifurahi sana, kwa sababu hii serikali ilikuwa tumeambiwa ya kwamba ni inachukuliwa na wale watu ambao walikuwa wamenyanyaswa, na wakakuja wakasema hawatanyanyasa mtu. Hii serikali ilikuja ikatuambia ya kwamba wanaomba Mungu huyu mmoja mwenye nyinyi mnaomba. Kwa hivyo wanasikia uchungu hii moja yenye mmesikia leo. Na tuliambiwa kama mawakili mambo ya kutoheshimu amri za koti imekwisha. Na siku hiyo hiyo rais wetu alipoapishwa alienda na hata akatia sahihi, akaweza kuweka majaji siku hiyo hiyo, na akasema koti lazima iheshimike. Kwa hivyo hata wakati tulipata hizi oda za koti tulishtuka wakati ambapo bado tunaona walikuwa wanazunguka hapa wanataka kubomoa. Tukaenda tena hapo jana asubuhi, koti iliweza kutoa oda nyingine na ikatoa wakati ambapo mawakili wa railways walikuwa, mawakili wa polisi walikuwa, na wakaambiwa wamepatiwa oda ya kwamba si hata ati wasibomoe, wasikaribie hapa, wasisumbue mtu yote anakuja hapa. Kwa nini? Kwa sababu ukikuja kubomoa hivyo, haubomoi kwa sababu ya gavana. Hata gavana si ati anafaidika sana na hii. Ni wale watu ambao leo hawatakuwa na pesa, hawatakuwa na unga. Na ndiposa sisi kama mawakili tulienda kotini kutetea hao. Na ndiposa tuko na uchungu sana wakati ambapo tumebaki na makaratasi hiyo jana. Haya, ni sawa, ni sawa. Leo tuko hapa. Leo tuko hapa, hii kazi inafanyika usiku si mchana. Kwa hivyo wakati ambapo tumepata hizi karatasi ambazo tuko nazo, tuliweza kwenda pia na ikasaviwa, na mwenzangu ataonyesha walienda and they actually received. Kwa hivyo hakuna mtu atasema ya kwamba amekuja hapa na akabomoa bila kujua ya kwamba koti imepatiana amri. And whenever the rule of law is not respected in a country, you do not have a country. And today it is not just about this matter. Kama wanaweza bomolea gavana ambaye ako kiti sahi, je, wewe ukikuja hata kwetu tukue na orders hata 10, itakuwa ya kazi gani? Kwa nini basi tuwe na majaji ambapo leo tunafanya interviews za kuweka majaji kotini na tuwalipe mamilioni ya fedha kama kazi yao haiheshimiki? Kama ingekuwa kuheshimu katiba, hata rais mwenyewe hangekuwa kwa kiti, kwa sababu alishinda akiwa opposition na akakuja kwa sababu ya ile heshima ya sheria na katiba yetu. Kwa hivyo wakati katiba inakiukwa ni jambo mbaya sana. Kwa hivyo wakati huu sisi tutafanya ile ambayo tunafaa kufanya, tutaenda kotini, tutapeleka malalamiko, koti itatoa oda yake, tutangoja pia tuone kama watatoa, wataheshimu ama wataheshimu. Lakini kuteseka ni kwa
Sijui hasara ambayo imekadiriwa hapa, hasara ambayo imekadiriwa hapa.
Hebu aseme moja tu kwa kizungu. Just one, give me one.
Useme tu hivi. Yeah. Ah, kabisa.
I think ile kitu ambayo tungetaka kuweka wazi na dhahiri ni ya kwamba jana asubuhi Railways walikuwa na sisi kotini na magistrate akapatiana order ya kusema wasiingie hapa na wasibomoe chochote. Saa 9 jana wote walikuwa wamesaviwa hadi OCPD wa Railways, wote walikuwa served. Kwa hivyo kuja kwao jana usiku was an act of impunity. Completely wanasema koti haijali na hata yale ambayo inasemwa haijalishi chochote. So what was done was illegal and we shall be moving. We equally serve the Attorney General and will be citing every one of them ili wakuje na waseme ni kwa nini walifanya ambayo koti imesema isifanyike. Asante.
Tuambie majina yako tafadhali.
Ligunya Stephen.
Asante.
Asante. Maybe wacha niseme moja ya mwisho tu
The value. Hasara ambayo umekadiria, gavana.
kwa vile ni muhimu watu waelewe ile safari ambaye, na nasikia vijana wengine hapa wenye tumesaidia hapa kupata kazi. Hapa kuna kujanga vijana zaidi ya 40 kila siku wakikaa hapa kutafuta kazi na wanapata kazi. Kuna kuanga wasichana wengine hapa wanafanya kazi huko kwa hizo tu salon, wengine ni waiters, wengine wanafuata hawana kazi. Hii safari itakwisha vile nimesema, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, na itaisha vizuri kwa vile Mungu ako upande huu. Ile mbio mimi nimepelekwa na nimesema niseme hivyo kwa vile mtu asione kama hii masaibu imeanzisha hapa. Mimi nimekuwa kwa koti, nimekuwa kotini kila saa. Akaunti za watu relatives wangu zote zilikuwa frozen, zilienda huko zikazimwa, ndio hata nikishikwa ama nifanye nini, hakuna mtu anaweza kunitolea nguru. Tumeteseka na hawa watu. Sasa baada ya hiyo unaona tena walikuja huko kila siku, nimekuwa na wageni huko, watu wa EACC, watu wa nani, kila saa kwa nyumba yangu, kwa ofisi, ndio kazi isifanyike. Baada ya hiyo tena mambo ya mateso ya siasa, mtu ambaye anafuata, na siku hizi kila mtu anaona, nikienda hata kwa mikutano watu wanaletwa wa kunipigia kelele, na ndio ikae kama mimi sina namna kwenye ground. Lakini sasa baada ya hiyo yote na mpaka hata kuchukua risasi kwa nyumba, sasa imekuja mpaka Nairobi kutoka Kiambu, ndio sasa hapa nimalizwe kibiashara. Na inawezekana kwa vile Mungu ako juu na faulu kwa vile Mungu ako na sisi. Nataka niwashukuru nyinyi wote, watu wa Nairobi, watu wa Kiambu, watu wa Kenya wote ambao wametembea hapa. Nishukuru wachungaji wetu. Wachungaji wetu hapa ni wengi ambao wamekuja kuomba na sisi. Ni asante kwa mawakili wetu, kwa waheshimiwa ambayo wanajua tunafanya kazi kwa bidii kule kaunti ya Kiambu ambayo tuko nao hapa. Hata nyinyi asanteni, na tutafaulu. Mungu ako na sisi, wasiwasi. Nasema asanteni jamani.
Hasara ambayo umekadiria, the value of this property.
Na hapa tuna pesa nyingi ambazo kwa hizo kama ni wewe ungekuwa unafanya kazi hapa miaka 40, 40 years, na wote hiyo total 40 years ungekuwa umeweka pesa ngapi? Hapa ukiangalia magari imebomolewa, ingine ilikuwa inapigwa ni kama magari imekosea mtu usiku, mkiangalia ilikuwa inainuliwa juu na kutupwa kando. Ile hasara iko hapa ni ya mamilioni na mamilioni ya pesa. Lakini ile kitu mimi nimesema na vile wakili amesema, nataka nijibu ya kwamba kama hatutapata haki, ya kwamba sisi tulikuwa na court order, mimi nitakuja hawa wachungaji wakinilete. Nimefanya kazi miaka 40. Kwa siku 40 nitakaa hapa kwa hii mabati yenye wamenibomolea kazi yangu 40 days, na nitafast bila hata kukunywa maji. Nikikaa hapo mchana na usiku mpaka jawabu na jibu itoke ya kwa nini mimi ninakuja kuteswa, ni makosa gani nimefanya. Kama sitambua ni makosa gani, basi nyinyi mtakuja kunitoa hapo.
Kama jibu haitakuja, nitapanda hapo juu, nitakaa hapo mchana na usiku for 40 days fasting until the truth and until justice is done to me. I want to know what is this that I have done. What is it? Ni kitu gani nimefanya ya kwamba hata kwa nyumba yangu siwezi kukaa na amani, kazini siwezi kwenda na amani. Sasa mpaka hata hapa kazi Nairobi siwezi kukuja na amani, siwezi hata kwenda kwa mikutano zangu, kazi siwezi fanya. Ni makosa gani jameni nimefanya ambaye kila saa lazima niandamiwe? What is it? Yeah.
Asante. Asante.
Basi naomba tuweze kujiandaa kuomba, lakini kabla niombe, okay, wacheni tuombe basi. Nataka
Ombea watu.
Tunaomba mchungaji, ni vizuri hata nyinyi watu wa habari mtupe macho huko, mtaona kule ng'ambo kuna mijengo ingine iko kwa reli huko. Mkiangalia hapa kwa reli, mkiangalia hata huko nyuma kuna mijengo ingine iko kwa reli, haijaguswa. Ile imeguswa ni ya Kimani Wamatangi, hiyo ndio iko na makosa peke yake kwa zote.
Peke yake na zingine zinawachwa kwa nini?
Kama muungano wa wachungaji, na ningependa niongee hii kitu moja. Tulikuwa na speech ya pamoja kwa niaba ya wachungaji wote wa Kiambu. Mimi naongoza mlengo wa makanisa mbalimbali, tumekuja pamoja kama wachungaji pale Kiambu na tumesimama kwa haki na kiongozi wetu gavana. Ni kinyume na katiba yetu na sheria mtu kuingilia mali ya kiongozi wa nchi yoyote bila kufuata sheria. Na tunataka kutangaza hapa kama wahubiri, sisi tumepewa nguvu na Mwenyezi Mungu na tuna mamlaka, tunafanyanga kazi juu. Waliofanya uhaini wa usiku, Mungu huyu aliye juu anaitwa mwenye haki, na haki hiyo from here. Hatuwezi tukaruhusu kuona ya kwamba sio Kiambu peke yake, taifa la Kenya popote, yoyote ambaye alichaguliwa kama yule mwingine ikidhulumiwa hata ya mwananchi. Hii mali imedhulumiwa hapa, ni wananchi walikuwa wanafanya kazi nayo.
Mimi nilikuwa nafanya.
Kwa hivyo kuanzia sasa kuwa justice itatafutwa kotini. Wahubiri pia tumekubaliana, tunaingia kwa magoti na tunaita Mungu mwenye haki, mwenye mali ya mwenye haki ambayo imeumia, na Mungu hujibu na moto. Tunaamini Mungu wetu anaenda kupigana vita yake mwenyewe. Naomba zote tuinue mikono tu. Baba Mwenyezi, kama vile uishivyo milele, tunakushukuru Bwana, ni kwa sababu tumekuja hapa kama watumishi wako, tumekuja hapa na viongozi mbalimbali kuungana pamoja na kiongozi wetu His Excellency Governor Daktari Paul Kimani Wamatangi. Mali hii ambayo Bwana ulimpa Baba Mungu, wewe ndiye mwenye mali, wewe ndiye hupeana hata dhahabu. Baba Mungu, tunatangaza mahali hapa haki yako ikatendeke. Tuwatangaza vita hii Bwana sio ya gavana wetu. Hii gavana tunatangaza ni vita yake Bwana, na tunatangaza ya kwamba Bwana, kama vile uishivyo milele, ya kwamba hii vita Bwana wa majeshi inaenda kuleta anga ya uwiano na ushindi katika anga ya kiongozi wetu gavana, katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, kama vile uishivyo milele, twaombea mawakili ambao wataelekea kotini ongoza hali hii ya kutafuta haki. Na neema yako iwe juu yao. Na mahali hapa sasa tunatangaza ya kwamba Bwana, haki yako itafuatia, mbingu itafuata haki hii, mbingu itapigania haki hii, na tunatangaza ya kwamba kitendo hiki kilichotendeka, kama watiwa mafuta, tunalaani na tunakashifu katika jina la Yesu, na tuwatangaza neema yako Bwana juu ya gavana, tuwatangaza baraka, mbingu ikafunga na kumwaga baraka nyingi kuliko hizi ulikuwa umepatia kiongozi wetu katika jina Baba, tunakushukuru na tunakuinua kwa jina la Mungu Baba Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amen. Amen.
Thank you very much. Mungu atende kama Mungu amefanya naenda kulala njaa leo.
Tufanye hivi, ngoja watu waende wapigwe pigue, tulocate hiyo mic na hii transmitter. Unaonaje?
Barabara kamera uko chini huko, iro iro iko reli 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 tuko.
Twende huko tujaribu.
Jamba dakika 12. Tuko chini. Tuendelee juu. Barabara.
Songe, songe, songe.
Gavana ndio anaondoka.
Songe, songe. Songe. Sorry. Unapita? Eh.
Guys, leta. Okay, tuko nyuma yako, tuko nyuma yako.
Wakili, sijui ameenda wapi. Tulitoka pamoja hivi, sijui alienda wapi. Tulikuwa nao pale wakakuja hivi, sijui alipotelea wapi. Ni kama hawajaenda pande hii.
Oh, hawakuenda.
Hawajakuja huku.
Oh.
Mali ya wenyewe. Ukitaka Mungu akubariki, wachana na hiyo. Ndio upate baraka kwa Mwenyezi Mungu. Wakati wale wengine wanalia, tafadhali usijaribu kucheka tafadhali. Please.
Weka chini.
Basi huu ni muungano wa wachungaji kutoka kaunti yetu ya Kiambu. Tumepata taarifa ya kushtusha iliyo na mshangao mkubwa kuhusu yale ambayo yametendekea gavana wetu Daktari Paul Kimani Wamatangi, biashara zake mahali hapa katika kaunti ya Nairobi. Weko msimu fulani katika hospitali yetu kuu ya Kiambu ya level 5, na tukakushon wanasiasa kushirikiana kwa pamoja juu sisi kama wachungaji na pia wananchi tulihusika katika anga ya maamuzi ya kura tuliyofanya mwaka wa 2022 wakati tulichagua viongozi wote kuanzia president all the way to MCA, na tukaweza kuwapatia kazi kila mtu kwa ofisi yake kulingana na mujibu wa katiba. Tulisema ya kwamba na saa hii bado tunarudia kama muungano ya wachungaji wa Kiambu, muungano ya makanisa ya Kiambu, ya kwamba viongozi wote wa kisiasa mahali mumefika mahali inaitwa red line, na tunawaomba kuanzia sasa hivi hakuna jambo lolote ambalo ni conflict ya kisiasa inapaswa kuleta dhuluma ya mali kama hii ambayo imetokea nyakati za usiku wa kuamkia leo. Kama wahubiri wa makanisa mbalimbali kaunti ya Kiambu, sub county zote 12, tuna caution wanasiasa from here now. Either muache kile ambacho mnafanya, na hapo sasa mumefika mahali pa kuangamiza mali, manake hiyo ni kinyume na katiba. Siasa inaambiangwa sio adui, na sidhani ya kwamba hata kama mtu mnatofautiana naye kisiasa, mnaweza kufika kiwango ya kwamba utaenda kugongana ama kuharibu mali ya mtu kwa sababu ati mnaoposiana kisiasa. Tunawa caution from here wanasiasa wote katika kaunti ya Kiambu ya kwamba ni lazima sasa muamue mambo inahusiana na mitofautiano yenu, muweke kando, muje pamoja kama viongozi kwa sababu ya wananchi wale mnaongoza waliowachagua katika kaunti yetu ya Kiambu. Mwisho, tunaomba rais wetu ambaye tunaheshimu, rais wetu Ruto William, ya kwamba kuanzia sasa mujibu wa katiba utekelezwe. Gavana wa Kiambu tumemuuliza mara tatu kama wahubiri kama kulikuwa na notisi mahali hapa kuhusu kubomoa. Yale mambo imetolewa na mawakili ambao tumeona ni kwamba kulikuwa tu na notice basi bomolewe mara tatu, na sasa hivi kumekuja kumewekwa chini. Mali ya mtu kibiashara ametafuta kutoka utotoni, ni kinyume kuja kuangamiza. Na kama wachungaji tunalaani na kukashifu kitendo hiki, na tunaomba viongozi wetu mtusikize tafadhali, tunawaheshimu na tunawapenda, lakini tafadhalini kubalini kuheshimiana. Mali ya mtu wacheni kuvuka mipaka. Siasa isivuke mpaka wa kuingilia mali, ni kinyume kabisa, na hiyo tunakataa.
Kwa kifupi, na usirudie vile amesema, pengine unasema tu kwa kifupi pale kwanza. Kwa kifupi, I hold it for you.
Okay. Naitwa Apostle Dr. Joyce Wanjiru, na yale ambayo tumeona siku ya leo sio ya watu ambao wako na maisha ya watu ndani ya mioyo yao. This is very evil, this is very wicked, this is very demonic. But one thing that I know, there is a God in heaven. Waliopanga labda wakifikiria Mungu hayuko, mjue ya kwamba mkipanga, Roho Mtakatifu alikuwa pale, Mungu muumba mbingu na nchi alikuwa pale, na yale yote ambayo inapangiwa gavana wetu wa Kiambu Wamatangi, mjue ya kwamba mnaweza panga, lakini hamuwezi panga Mungu akuwe nanyi kupangua kile Mungu amekusudia kufanya Kiambu. Wamatangi ni wetu, wale watu wamebomolewa ni wetu na ni madada zetu. Kwa hivyo kile ambacho mlitenda, mjue ya kwamba kuna Mungu mbinguni ambaye ni Mungu wa haki, na haki itatendeka na itatendeka mkiona. Muombe sana nyinyi ambao mlipanga ya kwamba Mungu asiwatendee kile ambacho mumepanga. Hivyo ndivyo tu nitasema.
Asante, asante sana.
Asante sana kwa sababu ya nafasi hii. Mimi majina yangu naitwa Archbishop John Wabu Waweru.
Wacha ukuja mbele.
Nahubiri nikiwa nimeokoka. Nataka niseme ya kwamba nimesikitika sana kuona ubomozi kama huu, mambo mali ikimebomolewa na nyumba imebomoka. Langu kwa niaba ya wachungaji ni kwa rais wetu wa nchi ya Kenya. Nataka niseme hivi, bwana rais wetu, walipopigania uhuru wetu wazee wa zamani walipigania tupate kuwa na mali, tupate kuwa na umoja. Kama wakiamuka saa hii waone vile mambo kama yametendeka hapa, wataomba kufa mara nyingine tena, wakufe tena. Kwa hivyo nakuomba tafadhali, ushauri watu wako na wanasiasa, waambie waache mambo kama haya kabisa. Kama imeongozwa kisiasa ni mambo baya. Nakumbuka ulipokuwa ukiapa pale pale uwanjani Kasarani, nilikuwa katika huo uwanja, ukiinua upanga juu ukisema utalinda mali ya wananchi wa Kenya na wananchi wote utawalinda. Siku ya leo, rais wetu, tumeona machozi mengi kimwagika hapa, watoto wengi wamebaki bila wazazi hapa, bila pesa ya wazazi, wazazi wamebaki bila pesa kusomesha watoto sababu ya uharibifu ambao umefanywa na mtu mmoja. Kama ingekuwa ni mali ya reli, wangeitana washauriane pamoja, waambie gavana wetu, ondoa hii mali, tunataka kutumia kiwanja chetu. Nafikiri hangekatalia kwenye kiwanja cha wenyewe. Kwa hiyo nataka kusema ya kwamba kama ni siasa, wanasiasa wetu wa Kenya, mfanye siasa ambayo iko na umaarufu wake, tujulikane wanasiasa wa Kenya ambao wanapendana. Na pia niseme kitu kimoja, kama tumekosana mimi na wewe, usijaribu kuniangamiza, sababu hujui kesho mtoto wako anaweza kuwa na shida akimbie kwangu. Ukiniangamiza atakimbia kwa nani? Ukimaliza mali zangu nani atamsaidia? Kwa hiyo tusaidiane. Kwa niaba ya wachungaji wenzangu hapa, nataka kusema ya kwamba tuwe na utu sisi kama wanadamu wa Kenya, wananchi wa Kenya, tuwe na umoja, tushirikiane, kushirikiana kila mtu na mwenzake. Watu wa Kiambu nawaomba tusiwe na chuki, lakini tuambie viongozi hawa wetu ya kwamba wapendane. Tukiwaambia wapendane, na tujaribu siku, wachungaji wangu na rafiki zangu, tutafute siku tukae na hawa watu chini, tuweze kuwaleta pamoja, tuwaambie wacha hiyo utengano na chuki. Kwa mambo ikiendelea hivyo, kesho ni hapa tu kumebomolewa, kesho kutwa itakuwa ni mahali pengine. Kwa hivyo tuache mambo kama hayo na tuweke na tumwambie gavana wetu ajipe nguvu, sababu kila jambo linampata mtu. Alimwambie kitu kimoja huyu gavana, nikimalizia, ya kwamba dhahabu nzuri ndio iweze kumetameta hujaribiwa na moto. Huo ni moto wa kukuosha ili uweze kusema vizuri. Uwe na Mungu na kuongoze, na sisi wote tuwe na nguvu, hata wachungaji katika Kiambu tuwe na upendo na umoja.
Mimi naitwa Rafael Njogu, mimi ni katibu mkuu wa Wakorino Kiambu, na mimi nitasema kama wenzangu vile wamesema ya kwamba Kiambu haiwezi kuwa ndio battleground ya kila mabaya ambayo yanafanyika. Tumeona gavana wengi ambao wamekuja Kiambu wakitolewa na njia ambayo haistahili, na sasa tumefikia tena Wamatangi hafanyiwi haki hata kidogo, na tunauliza ya kwamba apewe nafasi. Wale wanataka ile kiti wagojea hadi 2027, wakati hiyo ndio watakuja watatuomba kura na tutasikiza hoja zao na tutapea mtu kulingana na vile tunaona anastahili kupewa. Nitafikisha hapo. Bwana awabariki.
Kiongozi.
My name's James Wanjohi. I'm a director at Kenya National Chambers of Commerce, and on behalf of the business fraternity which we present in this country, I want to say that due procedure was not followed. It is very unfair. That was witch hunt. Na sisi kama watu wa Kiambu, Wamatangi comes from Kabete constituency. He is from my ward, Nyathuna ward. He is my mentor in politics. I have admired him since I was young, and I am here to stand with my brother Wamatangi. Na mimi nataka kusema ati mti ambao hauna matunda haurushiwi mawe. Wamatangi, jikaze. I send my heartfelt huruma na my heartfelt emotions to those people ambao wameharibiwa biashara. Najua kuna watu walikuwa na hoteli ndogo, mahustlers. Najua kuna watu walikuwa pengine wanaosha gari wanapata chakula ya kupatia bibi zao na watoto. We are on January and this January inakuwaga mwezi mgumu sana wa kurudi school fees. Mimi ningependa kusema an attack on Wamatangi is an attack on Kabete constituency, is an attack on Kiambu County, is an attack on Mount Kenya, is an attack of every Mount Kenya business person. Na sisi tungependa kusema we are watching.
Hatutasema mengi, lakini roho zetu zimekasirika na tumesikia huzuni sana, na sisi hatuuziagwi uoga na tukiuziwa hatununui. Sisi tunaogopa Mungu peke yake katika hii ulimwengu. Sisi wote ni Wakenya na tunafaa tuheshimiane na tupendane kama Wakenya, kwa sababu sisi wote ni maiti watarajiwa. Wenye wamefanya hiki na wenye wamefanyiwa, sisi wote ni maiti watarajiwa. Asante sana.
Thank you very many. Thank you very much. Thank you, sir.
So guys,
Hii tunafanya Kikuyu.
Hamarĩtwa makwa njĩtagwo James Wanjohi Njoroge kuma constituency ya Kabete na Wamatangi wa constituency yakwa na aumĩte itũra rĩakwa rĩa Nyathuna Ward na kũrĩa ikaraga gĩcagi-inĩ gwitũ Kahuho. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ twarakara mũno nĩ gĩko gĩkĩ na ithuĩ twauga atĩ an attack on Wamatangi is an attack of every Mount Kenya businessman, is an attack on every Kiambu County businessman, is an attack on every Kabete constituency business person. Kama wanaguza governor, je, na sisi? Mimi kama director Kenya National Chambers of Commerce, kazi yetu ni kuhakikisha ya kwamba biashara zote zinakuwa respected. Ũguo meka Wamatangi nĩ ũru mũno, nĩ mangĩramwĩtĩte. Ũcio nĩ mũtongoria ũthurĩtwo nĩ andũ mamilioni. Rekei tũhe Central Mount Kenya gĩtĩo. Na nĩ ngũcokera ciugo iria iraririo nĩ Gachagua atĩ nĩ kwĩrĩ matharau marekwo andũ arĩa mekaga biacara a Mount Kenya. Nĩ tuonete ũrĩa gavana ũcio ũngĩ ũrarĩ hau arekirwo. Rĩu nĩ tũrona Wamatangi aikagĩrio nginya rithathi gwake mũciĩ. Rĩrĩ ti rĩa mbere, rĩrĩ ti rĩa kerĩ. Mimi nawaambia ithuothe twĩ mũhuro wa riũa, sisi wote ni maiti watarajiwa. Gũtirĩ mũndũ ũgatũra. Na reke tũtige kwenderio guoya tondũ bũrũri ũyũ ti wa mũndũ ũmwe ika kana wa andũ tofauti handũ maikarĩte marĩ aika. Bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe na gũtirĩ mũndũ ũgatũra thĩ ĩno. Ithuĩ tũrĩ andũ a business kana ana biashara nĩ twaigua ruo. Ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũtumia wainũka ciana ciake itikũrĩa. Ũmũthĩ nĩ kũrĩ mwanake ũrathambagia ngari, rũciũ ciana ciake itigathiĩ thukuru. Ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũrathambagia mĩgeka, rũciũ ndarĩ na gĩa kũrĩa. Na tũrageria gũ create employment. The promise twaheire andũ twaugire atĩ tũra create mawĩra, no mũthenya no kũmomora. Na niĩ ngoria atĩrĩrĩ, na nĩ ngũria mũthenya wa ũmũthĩ, karĩ o andũ a Mount Kenya mamomoragĩrwo? Nĩguo ndĩrenda kũria mũthenya wa ũmũthĩ, karĩ o andũ a Kiambu maramomorerwo? Wamatangi ũragio kĩ? Ndĩrenda kuga Wamatangi nĩ arĩ ene, na ithuĩ nĩ ndacokera o rĩngĩ twĩtigĩrĩte o Ngai, hatirĩ ũndũ ũngĩ twĩtigĩrĩte mũhuro wa riũa. Ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge kũrĩa Kabete, na niĩ ndĩrarũgama na gĩtĩ kĩa kĩama kĩa Wamunyoro DCP. Thengiũ mũno.
Jega, tarora andũ arĩa rĩrĩ anyetagwo Patson na Patson Patson mũndũ wĩho muoe uma na kĩrĩo ũrĩa.
So guys, hivyo ndio kumekuwa siku ya leo. Haya, ameiokota. Amepata. We, imepatikana.
Unaona inarusha frequency hapa.
Thank you, thank you, thank you mwenye amepata.
Unaona hapo, unaona hapa?
Nashukuru sana.
Hiyo kitu na hata ni sasa nimeletewa hapa ni watafutie hata sikuwa, lakini nimefikiria ni yenu.
Thank you so much.
Hii simu yangu imesema.
So guys, tutatoka live.
Hata kama ni ajali kwa namba yangu.
Mimi nafaa kutumia. Mimi nafaa kutumia. Kama hujui hivyo. Ni wewe ndio nimeletewa, mimi nafanya hapo.
Guys,
Ndio na watu wa
Tunaomba tafadhali, naona kuna watu wanafurahia wanabeba viti za wenyewe. Tafadhalini, tunaomba tafadhali watu wakae kando tafadhalini, kwa sababu wengine wakati mnaona watu wako na machozi na wewe ndio unafurahia unabeba vitu za wenyewe.
Mimi naitwa Eric.
Tafadhali wachaneni na vitu za wenyewe tafadhalini, tafadhali usiguze tafadhali.
Simu unaniita.
Kitaka baraka tafadhali, ndio Mungu akubariki tafadhali. Wacha kuguza kitu ya mwenyewe tafadhali. Wengine wako na machozi na wewe ndio unakaribia kuguza vitu za wenyewe. Tunaona wako kule juu tafadhali wanachukua. Tunaomba sasa tuondoke tafadhalini, tafadhalini, tuache security, hao wengine wote wakae kando hivyo. Tunaomba tafadhali.
Oh, hiyo ni ya kutuma signal.
Sasa tutoke kwa site sasa, tumemaliza hiyo, tuondoke sasa tafadhali. Kila mtu akae kando, security mfanye kazi yenu, hao watu wengine wote wakae kando tafadhali. Ondokea, ondokea tafadhali. Tunaomba tukiwa tumenyenyekea.
Salama sana.
Wakati unaona watu wako na machozi na wewe ndio unakaribia, ndio furaha yako. Wacha kuguza kitu ya mwenyewe tafadhali. Tukae kando sasa. Security wafanye kazi, hao wengine wote waondoke, tukae kando. Tukae kando tafadhali. Hapa kwa hii gari tuondoke. Tuondoke sisi wote tafadhali. Tuondoke, tuondoke. Hawa wako hapa kando tafadhali, tuondoke tukae kando sasa. Tuondoke. Tuondoke.
Naswa.
Tokeni tafadhali. Nje ya reli tafadhali. Boss, tunaomba tuondoke sasa. Tuondoke. Tukae kando sasa. Irudisha huko ndani sasa hiyo. Kumbuka watu wako na machozi jameni, usikuja kufurahia. Usikuja tafadhali. Wachana na chuma nani? Wachana na chuma. Tukae kando. Utaenda na hiyo na tutakufuata. Hakuna haja. Yes. Basi ondoke sasa tafadhalini. Hawa wako ndani, sisi tuondoke sasa. Tumemaliza sasa. Tumemaliza, tuondoke sasa. Kitu. Tafadhalini. Na wale wanasikia sauti kaa kando. Security waendelee na kazi yao sasa.
Pate mana ito. Nego nego.
Nani tunaomba tafadhali tukae kando, tuondoke tukae kando. Twendeni huko, tuondoke, tuondoke hapa tafadhalini. Kwa unasikia hiyo sauti tukae kando boss. Tukae kando huko. Na wale wako site tafadhali, tumesema kwa sababu tumemaliza kila kitu, tukae kando sasa. Security tu wabaki.
Baba uko fiti? Mimi niko bia.
Usifurahia wakati unaona watu mtu amekaa chini ni machozi jameni. Na usikuje kufurahia. Na wacha turudie, tumesema watu wakae kando, tuondoke sasa. Tafadhalini. Kwa site tumetoka sasa.
Showing this for the last time, guys. Kama uko na, kama you are, if you feel in heart that nimefanya
Tufunge hii njia hapa juu tafadhali. Tuifunge sasa.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Piteni mami, piteni mami. Wapite ndio twende tufunge hapa tafadhali.
Conduct
Nani, naomba watu kwa wapi nyinyi? Ni security nyinyi mko wangapi?
Baba.
Nyinyi wawili. Wengine tu wakae kando basi.
Hakikisha una follow, hakikisha una follow.
Ante.
Hao vijana siwa trust.
Staki. Wagani?
Hao vijana siwa trust. Sawa.
Kwa sawa. Are you okay? Wewe fanya shida, wachana na wao, fanya shida unafanya bana.
I know these people. Hao watu wakichukua simu hapa, hautapata. I know them.
Wewe nini unafia?
I'm recording media, sikurecord madam.
Okay. Mimi nilipiga nachukulia. No problem. Piga nachukulia sio.
Security tumesema tafadhali mkwe munaangalia.
Tuko kazi tafadhali madam, tuko kazi.
Hey madam, na si usonge, si utoke basi kama hutaki madam.
Siwe nimekuja kuchukua, kuna watu wengi hapa, siwe nimekuja kuchukua, sawa? Iza. Okay, mtazamaji wetu wa Dmk Favoured, thank you so much, na nashukuru sana kwa sababu ya kushirikiana pamoja nasi kutoka wakati tulipokuwa tumeanza pale mpaka mahali tumefika, mmekuwa pamoja nasi, na sasa hivi nafikiria mmeweza kusikia Mheshimiwa Kimani Wamatangi pale kwenye ground akizungumza akisema vile hali imekuwa hapa na ya kwamba hili jambo ambalo limeweza kufanyika katika sehemu hii ya kwamba ameweza kulikashifu kabisa na kwa njia ambayo ni ya kusema ya kwamba hili jambo limefanyika kwa njia ya kwamba yeye ni ameweza kupigwa kisiasa, ameweza kuumizwa pale, na ya kwamba ni watu wengi sana ambao wameweza kupoteza maelfu ya pesa, mamilioni ya pesa katika sehemu hii, ya kwamba pia magari nyingi zimeweza kuharibiwa na kubomolewa katika sehemu hii, ya kwamba hili jambo ni jambo ambalo limeumiza sio yeye peke yake, bali hata wananchi ambao walikuwa wanapata sehemu ya lishe kutoka sehemu hii, na kwamba hili jambo amelichukulia kwamba ni jambo ambalo ni mbaya kabisa, na vile vile na ameweza kusema ya kwamba yeye hana mambo mengi, ya kwamba yeye mwenye ameweza kufanya hili jambo ameweza kumwachia Mungu, ya kwamba yeye hana ubaya na mtu yote, ya kwamba ni njia moja ya kuweza kumrudisha chini, lakini Mungu anampigania, ya kwamba kuna vitu nyingi sana ambazo zimeweza kuharibiwa hapa, manyumba nyingi ambazo zimeweza kubomolewa katika sehemu hii na pandele nyingine kule, na anasema ya kwamba kama kweli hawakuwa na ubaya na yeye, basi wangelimuita wakuje waongee, ya kwamba wamwambia kwamba tunataka uondoe hizi biashara hapa kwa sababu kuna ujenzi ama ubomozi ambao unataka kuanza ama katika sehemu hii, lakini yeye hakuweza kupewa notice. Na vile vile akasema ya kwamba court order ambayo iliweza kupeanwa ni ya kwamba kusibomolewe chochote hapa katika sehemu hii, lakini wale ambao walikuja kwa ground pale walikuja na kuanza kufanya ubomozi wakati wa usiku, wakati watu wale wengine wote walikuwa wamelala pale, na hili jambo wamesema ya kwamba ni baya, na wananchi pia wameweza kujitolea kwa wingi na kukashifu hili jambo na kusema ya kwamba hili ni jambo ambalo ni la kukera zaidi na ni vita ambazo zinaumiza wananchi kwa ukubwa zaidi. Nasi tunapozidi kuwaletea habari, tunaitwa Dmk Favoured TV, na vile vile tupatane pale YouTube ambapo tutakuwa na habari zaidi tukiwaletea mambo vile yalivyo pale Dmk Favoured TV YouTube channel. Nashukuru sana na Mungu awabariki, tupatane YouTube.